Smuggle at this point because
Ndio.
Ndio.
earlier
Ndio.
Ndio.
probably it was allowed.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wakichimba madini hasa ya copper
Ndio.
Ndio.
na they crush it, put it in containers na wanapeleka.
Ndio. Ndio.
Then copper was obviously declared as a strategic mineral
Ndio.
Ndio.
for us as a country because of the larger global conversation on critical minerals, clean energy na hizi vitu ambaye the transformation
Ndio. Ndio.
Ndio.
around the world.
Ndio.
So we must play our rightful role as a country.
Ehe. Najiuliza kama uli identify na kuona kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea. Mbona awali kama kimekuwa kikifanyika watu hawakuweza kuidentify kwamba there are people that are doing things that are not right?
I am sure they identified other things.
Ehe. Ndio.
They must have identified other things.
Naam.
For example, I found that kitu naitwa aerial geophysical survey of the entire country had been done.
Ndio.
Okay.
So that for me is really great because if I sit with a mining company or a mining investor, I'm able to tell them tuko na madini haya katika Kenya na yako mahali fulani, na hiyo kazi nilikuta kwamba imeshafanywa.
All right. Ndio. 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 Ndio.
Sasa for me is to actualize that, get meaningful investment.
Yes. All right.
Okay.
And I want to take this opportunity to even ask the Kenyan people, Wakenya wenzangu, kwamba hii is a business opportunity.
Yes. Ndio.
Tunafaa tuwekeze. Other countries are transforming their economies. And I want to pick, for example, Indonesia.
Ndio.
It's iko kwa barabara ya kwenda kwa first world economy because of minerals and what they do with minerals.
Ndio.
So we have that opportunity as a country.
Ndio.
So now, let me ask you, Waziri, ukisema tuko na hiyo opportunity as a country, na si mara ya kwanza umesema hivyo, manake umesema kwamba tunapaka uwezo wa kulipa hili deni letu, lakini ukasema kwamba kuna changamoto ya cartels na law enforcement officers pale ambao wana exploit ino sector ya mining. So ukisema hivyo, unakwenda kufanya nini ili ku make sure kwamba hii changamoto ya cartels na baadhi